So nimekuwa napokea simu nyingi kutoka Tanzania kutoka kwa Gen Z. Kila wanaponipigia, kwa hiyo kwa sababu hawawezi kutumia mitandao, lakini wanakuwa na hizo phone calls, lakini hizo phone calls yani ziko very monitored na TCRA. Kwa hiyo kila wananipigia navyopokea, cha kwanza nawaambia be careful unaongea nini, kwa sababu wanasikiliza simu. Jamani watoto, hata nikiwaambia hivyo wanajibu, wanasema dada tukubali, dada tukubali, anatuua lakini hatukubali, haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, atuambie tusirudi nyuma, haturudi nyuma, hatukubali. Samia hawezi kuwa rais wetu, hatukubali, hatukubali. The resilience of these kids, resilience wanaoonyesha watoto sijawahi kuona, na mwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna maeneo hawa watoto bado wanaandamana, bado wanakataa. We just need to go help these kids kwa sababu wamegoma kuwa defeated. We just need to send in help and yani afu hawalii. Mimi nalia, I'm weak. I feel I'm weak. Watoto wako strong, sijapata kuona. So let's keep everybody, let's keep doing whatever we can do. Let's keep doing. Ngoja niwaambieni challenge kubwa, let down kubwa iliyotokea kwenye jeshi la Tanzania ni wale ma jenerali, meja jenerali, I don't know, yani wale wengi, wale mameja wengi kwenye jeshi ni CCM mtandao. Na Samia kawasoma, aliwasoma weakness yao wote wale ni pesa, aliwasoma. Kwa hiyo wale wote akawamwagia pesa. Hichi ndio kilichotu let down wale wote, yani aliwaingiza kwenye mfumo, yani Samia aliwasoma yani Watanzania Watanganyika kwenye hizi position, weakness ni pesa, akawasoma akawaingiza kwenye pesa. Kwa hiyo sasa hivi anafanya hivi, wengi wamekuwa ni kama
Guys, it is time we say no to police brutality in Tanzania. Right now, manze, situation in Tanzania. Yesterday, usiku, walizima, serikali ilizima stima Tanzania mzima. Kama una hizo video za Watanzania uone venye wamepigwa marisasi, angalia hiyo namba yangu iko kwa bio, nikutumie hizo video. Lazima hizi video tusambaze manze. Stop police brutality in Tanzania. The world must know this. Watanzania wanauawa kama maumbwa. And Mama Samia Suluhu and police brutality in Tanzania. Unaua Tanzania kama mboga bwana. Kama una hizo video, make sure umeni DM hapo kwa WhatsApp. Kwa hiyo namba yangu nimeweka kwa bio. Niwatumie hizo video, mwakie mmeshare. The world must know this manze. How this woman anaslaughter wananchi Tanzania.
Alright guys, nitafanya hii video iwe fupi na nitajaribu iwe yenye kueleweka. So, mimi mwanajeshi wa Marekani, naishi Marekani, lakini kwa taarifa ambazo zinaendelea katika nchi yangu nilozaliwa ya Tanzania, inanifanya mimi nisiwe na amani na mambo yanaendelea Tanzania ambayo yana affect my society ya Tanzania, lakini kikubwa yana affect familia yangu ambazo ipo Tanzania. So guys, sijajua shida nini na viongozi ambao wapo madarakani sasa hivi Tanzania. Like bro, ukipewa chance ya kuongoza, fanya kazi yako. It's very easy. Na ikishindwa, ikifikia mahala watu wakwambia uongozi wako shida, watu wanashindwa kuelewa maana ya kuwa kiongozi. Maana kuwa kiongozi sio tu kusifiwa. Kiongozi ukishasema mimi nataka niwe kiongozi, ukubali kusifiwa na ukubali kukosolewa. It's normal. It's very totally normal kusifiwa. Good. Ukipata sifa, wewe kiongozi mzuri, shukuru Mungu, endelea kujinoa, endelea kuwa kiongozi mzuri. Lakini pia wakikukosoa watu, don't have attitude, kwa sababu watu wanafata watu. In English you say people follow people, people they don't follow titles.
Unaweza ukawa kiongozi, kifano kwenye jeshi, unaweza ukawa na ranki kubwa, lakini watu wasikuheshimu. Kwa sababu gani? People follow people. People follow your attitude, how you conduct yourself, how you talk to them, how you present to them, how watu wanakuheshimu wewe kama wewe unavyo treat, how you treat people. That determine how good of a leader you are. Sio kucommand watu wa kuheshimu. Huwezi kuwacommand watu kuheshimu. Heshima na busara zinajengwa kwenye matendo yako kama kiongozi. Sisi wengine tunasema like kweli tupo mbali, tumetoka Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani sana. Umeona, mimi nimezaliwa Tanzania, nimekuwa, sijawahi kuona fujo kubwa. Yes, of course sometimes tunakuwa tuna protest na hapa na pale, lakini sijawahi kuona fujo kubwa na watu kumkataa kiongozi kwamba atoke madarakani kama fujo inaendelea hapa, kiasi cha kwamba inanitia wasiwasi na hasira vitu vinavyoendelea. Imebidi niongee na viongozi wangu, like today nimeenda kwa address na viongozi wangu kwamba hey, vitu vinavyoendelea katika nchi yangu nilozaliwa ABCD is not okay. It makes me feel uncomfortable kufanya kazi as a normal person, kusema kweli. I don't know how to, I don't know. Sijui hata sometimes kuongea vitu kama hivyo. Unajua vitu ambavyo vinavyo affect your mental health. Like these are, alafu nikiona nchi kama za Marekani, nchi kubwa zinaleta majeshi zake Afrika, zinaleta majeshi wake nchini kwenu, watu viongozi wanaanza kulalamika, oh, msilete viongozi nyinyi, mnakuja kuharibu nchi za watu kwa kuleta wanajeshi wenu ndani ya nchi ambazo haziwahusu. Pambanieni fujo zenu. Like at the end of the day, remember, we tunaweza tukawa tupo Marekani, lakini ni tuna asili, kuna watu wana asili ya Tanzania, kuna watu wana asili ya Kenya. Wanavyokuwa Marekani wanakuwa katika sekta tofauti tofauti kubwa, nyadhifa tofauti tofauti, na wanavyoaffectiwa, they gonna talk about it. And guess what? Na vitu vikiendelea kupile, the issues inavyoendelea kuescalate na kwenda ku elevate. I don't know, man. I don't wanna talk about politics. Hiyo ndo shida yangu mimi, sipendi kuongelea masuala ya siasa, sipendagi kuongelea masuala ya siasa, lakini sometimes inavyokuwa siasa ni jambo ambalo linatuaffect watu raia, uwe unapenda kuongelea au haupendi kuongelea, like it's gonna affect you, it's gonna affect you. So sema kweli, mimi nimekuja hapa kuongea kusema tu, na nipo pamoja na raia ambao wanapambania uhuru wao wa kuongea ndani ya nchi ya Tanzania. You have all the right to demand kiongozi unayemtaka. How you don't ask for too much. Na nipo hapa kukemea mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Serikali, uwe jeshi, uwe askari, kama ni mzalendo kweli, unatakiwa usimame na raia. Sio kusema oh, mtu akiongea online akisema like freedom of speech. When you say freedom of speech, it means freedom of speech. Marekani freedom of speech, hata kama una
Kaka, kama hiyo utaiweka unaweza ukaangalia namna ya kuibadili kama iwe kwenye maandishi, lakini kwamba kwa Tunduma kwa saizi kuna ya tulifanya kazi leo saa 12 ikawa ni mwisho, lakini bado kunakuwa kama kuna vuguvugu kwamba tumepewa mpaka tahadhari na vijana kwamba kesho tuandae vyakula, kesho Jumapili tuandae mazingira kwa ajili ya kuanzia Jumatatu wanakiwasha. Na amesema kwamba sababu kubwa ya kwanza ni kwamba ni hii kupinga ambacho kinapigwa kila siku, lakini ya pili ni kwamba wameua watu wengi sana, alafu ukienda mochwari maiti hazipo. Tetesi ni kwamba Kuna mmoja anasema kwamba waliona kama zimebebwa kwenye kenta, sijui zinapelekwa wapi. Sasa hatujui kwamba wameenda kufikia ama wamepeleka maziwani huko. Kondo, kitu ambacho kipo mpaka saizi kwamba Jumatatu tumepewa tahadhari na vijana wanasema wana kiwasha, ndio ambacho kipo hivyo. Sasa kutokana na mazingira ni vyema sana sasa kama ikiwezekana vitu kama hivi tunaviweka kwenye mfumo wa maandishi, kwa sababu tukiposti sana sisi vitu kama hivi kidogo kuna uhatarishi, maana hawataki vitu visambae. Yeah. Unaweza kaamua kuweka kwenye maandishi. Jumatatu tumepewa tahadhari, madai ndio ya kila siku, lakini cha pili maiti hazipo mahospitalini, wamekufa watu wengi na maiti hamna, ndio ambacho kipo kinaonekana kwa saizi. Na Jumatatu tumepewa tahadhari kwamba tunatakiwa tuandae mazingira ya kuishi, naweza tukafunga tena mji wetu. Naam.
Vyombo vya kutoa haki vikishindwa kutoa haki, kuna watu watakandamizwa, kuna watu wataonewa, alafu kuna watu watafurahia kuwaonea wengine, kwa sababu vyombo vinavyoshika silaha, kwa sababu vyombo vinavyotoa haki viko upande wa wakandamizaji. Sasa wanaokandamizwa na hivyo vyombo vya kutoa haki watafika mara watashindwa kupumua. Wakishindwa kupumua, maamuzi yao yatakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ninashauri wanaomiliki vyombo vya kutoa haki wawe na hekima na busara. Bahati mbaya sana, wanaosimamia vyombo vya kutoa haki wanaamini wakandamizwaji huwa ni wakorofi, dawa yao ni kuwakandamiza. Baba yenu Clemence Mwandambo, ushauri wangu, mnaosimamia vyombo vya kutoa haki mupate hekima, hekima ikawasaidie.
Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua.
Alafu kuna wengine mnajifanya kutetea ujinga kwa sababu mpo nchi za watu, hamko Tanzania. Mngekuwa Tanzania alafu litokee hili linaloendelea Tanzania, hiyo midomo yenu hata msingeinyanyua. Yaani kwa sababu upo nchi nyingine unatetea ujinga, eti ni bora wafanye hivyo. Hivi unaona watu wanavyolia njaa, watoto wadogo wanalala njaa, wajawazito, wazee, watu wazima. Mtu akienda dukani anapigwa. Sasa wao wanayomtaka Samia wanataka wananchi kuangamiza. Watu wanakufa bila sababu, wanavunja maduka ya watu ambao hawana hatia. Sasa wao waliandamana kwa ajili ya kumtafuta Samia Suluhu au kwenda kuibia watu na kuharibu mali za watu. Mkishaziharibu maandamano yakiisha, mtakula wapi? Mtaishi wapi? Okay. Watoto zenu wanategemea baba arudi kazini atuletee chochote kitu ili tuweze kula kuendelea na maisha, kwa sababu kuna wengine mnategemewa. Bila nyie familia zenu haziishi, bila nyie familia zenu siku yao hailiki. Yaani awali bila nyie. Nyie leo hii mnaandamana, familia mnaziacha nyumbani, watoto wanategemea mkitoka huko mnarudi na chakula, mnarudi mmechoka, hamna chochote. Baba anatazama mtoto, mtoto anatazama baba.
Na vijana mke vimesimamisha viziwa nyoko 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 nyoko, vinaandamana. Tokea mmezaliwa mpaka mnafikia umri huo, lini mliona maisha marais Tanzania? Au kuna rais alisimama madarakani akawa anawagaia makapu ya pesa, makapu ya vyakula akaletea nyumbani? Ni lini? Msiotafuta kazi mkafanya, mkaachana na mambo ya siasa ya watu wenyewe, mpo tu tuandamane, tuandamane. Haya, mkishaandamana mtampata rais wa kuwaletea mahela nyumbani, mavyakula nyumbani? Acheni upuuzi. Ndio tunasema ndio kama hivyo, mnasababisha wasiokuwa na hatia wanakufa, mnasababisha wasiokuwa na hatia mali zao zinateketea. Sasa hivi hamuandamani, mnaiba. Sasa hivi mnaiba, mnaenda mnavunja maduka ya watu, mnawaibia watu, ndio mnaandamana, mnamtafuta Samia Suluhu. Au mmetengeneza kundi la kuibia watu? Mnayemtafuta mnajua alipo, mfuateni. Hiyo miundombinu mnayoiharibu baada ya maandamano kuisha, mtaishije? Mali mnazoziharibu zinahusiana vipi na huyu ambaye mnataka atoke madarakani? Hebu tumieni akili, acheni kutumia akili za kushikiwa. Yaani watu wanacheza na akili zenu, muharibu nchi yenu, wenzenu wamekaa wanawaangalia tu. Tena wanawaambia kabisa, endeleeni, msikate tamaa, hakikisheni mpaka kieleweke. Wenzenu wamekaa wanawacheka ujinga. Mnaharibu, mnaharibu, wenzenu wako Marekani. Yakiwakuta sasa, muwapigie simu mwambie sasa tushamaliza mlichokisema, tutumieni hela za kula. Wengine ndio kama mtakamatwa mko gerezani, mpigie mwambie haya, uliotuambia tulifanya tushalifanya, njoo tutoe gerezani, kama atakuja kuisaidia familia yako. Kwa hiyo siku zote kabla hujafanya kitu, hebu kaa kwanza chini, jifikirie, hichi ninachoenda kukifanya kina madhara ya aina gani familia yangu na watu ambao hawana hatia. Mimi nitakifanya, je, nina familia au sina? Ninayo familia, itaangamia aiangamie? Leo maduka yamefungwa, watu hawali, watu hawatoki kwa ajili yenu nyie. Vitu vyote mnachoma. Nia yenu Tanzania watu wote wafe kwa pamoja kwa njaa. Yaani watu wachache wanashika akili na nyinyi mpo tu. Mpo tu, na wengine wanajifanya wamesoma, wana elimu zao, sijui wana madigrii, wote wapo kwenye maandamano. Hizo elimu zenu ndo zimeishia hapo kwenye maandamano. Basi afadhali sisi tusiosoma, ambao tunajulikana hata hatujasoma, hatujui dunia iko nyekundu, ya bluu, iko juu, iko chini, hatuijui. Haya, nyinyi na elimu zenu msiojua kufikiri kwamba hichi ninachokifanya kitaathiri watu wengi wasio na hatia. Hebu waoneeni huruma watoto, waoneeni huruma watu wazima, waoneeni huruma wajawazito, wanatakiwa kwenda hospitali, wengine kujifungua, wengine anakufa tu hospitali, madaktari wana hofu. Hiyo heka heka mnazozifanya, mnadhani watahudumia wagonjwa kwa nani? Kwa usahihi? Hawawezi. Kwa hiyo kwanza fikirieni madhara makubwa ambayo mnayatengeneza kwa watu wachache ambao walishaikimbia Tanzania, wako uraia mwingine, sio wa Tanzania tena. Wanacheza na akili zenu, wajinganyie, msiojielewa, kutaka haki. Haki haiji hivyo. Hiyo sio haki mnayoitafuta. Yaani sasa hivi nchi zote zimekaa zinawatazama nyie, kuwaona nyinyi ni wajinga, kwa sababu wanaowashawishi kufanya hivyo tayari wana pasipoti zingine tofauti, sio Tanzania. Na wao wamekaa mtandaoni tu wanaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, huku wanawacheka, sababu wanaona nyie Tanzania akili zenu za kushikiwa. Sijasema wote, baadhi yenu wa Tanzania mna akili za kushikiwa. Mtu akikwambia kunya hapa, unakunya. Muue mama yako, unamuua kwa ajili ya akili zako haziko sawa. Kwa hiyo hicho mnachokifanya, hata Mwenyezi Mungu hapendezwi nacho. Kwa hiyo mnajitengenezea laana ambayo hamtoitarajia. Sijui mnafahamu. Nyie andamaneni, mnayemtafuta mfuateni alipo. Hivi vitu vingine hajavitengeneza yeye, yeye kavikuta. Vitu vimetengenezwa na marais waliopita, yeye kavikuta. Kwa nini mnaviharibu? Okay, mkishaviharibu ndio mtapata mnachokitaka.
Hebu kaeni chini, kama kuna kiongozi wenu ambaye mnayemfuata, hebu kaeni chini kwanza mjitafakari, hichi tunachokifanya mwisho wetu wapi? Baada ya hapa tukienda nyumbani tunakula nini? Wengine mnadaiwa kodi za nyumba, mnadaiwa mikopo, mnadaiwa mabenki. Hizo siku nne sijui siku ngapi ambazo mmezipoteza mkijifikiria mngeingiza kiasi gani kula ya watoto zenu. Wengine mnasomesha wanafunzi, hamfikirii. Haya, mkirudi nyumbani sasa mmekaa mnatazamana. Wengine wanaachwa na wake zao kwa ajili ya ujinga, wengine wanaachwa na waume zao kwa ajili ya upoyoyo. Haya, endeleeni, tutaona mwisho wenu. Mnawaiga wa Kenya, si ndio wanaowashawishi nao wapo wanataka waje waungane na nyie. Kama nyie mlienda kuwasaidia ile vita yao, nao wanataka waje sasa. Ukweli siku zote unauma. Hakunaga ukweli ambao haujawahi kumuuma mtu. Ukiona unaumia, kitu kimekuhusu. Upo. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo siku mkija kusema sasa akili zenu zimerudi ndipo ndo mtajua mlichokifanya sio kitu sahihi kabisa. Kabisa. Kuna maandamano, lakini nyie mlitengeneza maandamano ya kuiba. Muwaibie watu mali zao, ndio maandamano mliotengeneza nyie. Ndio ukweli, ndio huo. Tutasema mtafuteni mnayemhitaji, mkamtoe madarakani mnavyotaka. Acheni miundombinu ilitengenezwa na watu wengine, sio huyo mnayemchukia. Haya, magari mmechoma, stendi mmezichoma. Mkimaliza maandamano kazini mnaenda kwa miguu? Kuna sehemu ambayo unaenda kwa miguu bila kupanda gari? Hakuna. Lazima upande gari ufike sehemu ya kazi. Tunaishi kwa kutegemeana, wa mkoani aje mjini, wa mjini aende mkoani. Hayo mnayoyafanya yataleta utajiri au yanaendeleza umaskini? Kaeni chini mfikirie upya. Huyo Mange huyo, huyo Mange huyo, gharika litamshukia tena, atakufaga mdomo wazi huyo msichana huyo. Hapo anasema hivi, kutukanwa, kama ulishatukanwa tumboni kwa mzazi wako, hata usiogope duniani. Kwa hiyo huyo Mange huyo atakujaga kufa kakaa hivi hivi umo umo TikTok umo anamofanya watu wafanye vurugu kwenye nchi zao, atakaa ameshika tu simu amekufa hapo hapo. Ipo siku yake atakaa, hajaguswa na mtu, hajafanywa chochote, amekaa tu na simu yake anachati, anakufa kifo kibaya huyo msichana. Alaaniwe duniani mpaka mbinguni na akose sehemu hata ya kuzikwa.
Jamani, jamani, mnatufanya watu ambao tuko Gulf hatuli, hatulali, hatuna amani. Jamani, jamani, tuoneeni huruma, tuoneeni huruma. Watu wengine mnazusha mnazusha mpaka ile inapitiliza. Ndio tunajua maandamano Tanzania hali ni mbaya, lakini msijaribu sana kututisha. Hii maji iliyowekewa sumu bwana ni uongo, na hata kama imewekewa mwenzangu, mnatutisha wengine. Tumekonda siku mbili, tumekonda, tunawaza familia zetu, alhamdulillah. Wengine leo tumeongea na wazazi wetu. Kama uko Omani, mwambie bosi wako akusajilie laini ya Omani, eka vocha, utafute wazazi wako kawaida. Kijijini wako salama, lakini huku sijui Mwanza, sijui Arusha, ehe, mambo ndio yamechachamaa, vitu bei, hali ni tete. So sasa hivi ni muda wa kumlilia Mwenyezi Mungu.
Constable Kenya